Madam amepitia wapi hapa?
Sasa ndo nashtuka.
Hii nyumba ni ya nani?
Nani? Huko
Hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba ni ya nani?
si huku ni si huku ni kwako.
Hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba ni ya nani?
Si huku ni kwako.
Amepitia wapi?
Elezea ofisa mahali huyo mama ameenda.
Amepitia wapi? Amepitia wapi? Amuka. Ama nikukanyage sahi. Tupe Liz kwenye yako.
Nani? Wacha tusiongee vitu za ujinga.
Tupe kwenye Liz yako sahi.
Kaa chini hapo.
Nani?
Wacha upumbavu uko nayo bana.
Kaa kuongea nani mama ameenda.
Ako wapi?
Liz ako wapi? Ako wapi Liz?
We, nani ako wapi? Tunaongea na wewe unataka kuongea.
Goni sasa ofisa, mimi kwani na niko huyu kijana.
Ni nini unataka tunajaribu kukusumbua? Wachana na wao.
Mtatoa huyu mama.
Nakuuliza ako wapi?
Nani? Si uongee nani ama tume.
Kaa chini. Kuna nini, kuna madamu alikuwa ametutuma. Alikuwa anasema kuna mtu mwenye walikuwa wameongea naye. Sasa akasema akipata akishuka pale atashuka tuende tumreceive. Sasa sijui kama anaweza kuwa ni wewe juu tulikuwa tumeongea naye na simu. Akawa simu hatukuelewana, tukapiga tena akakuwa busy.
But nimeongea naye.
Tulikuwa tumeongea na jamaa akasema tumchukue. Mambo sababu kuna madamu alikuwa anafaa
Fiti.
Kofiti?
kuchukuliwa.
But unajua biashara yangu ni kwa nataka niongee na madam mwenyewe.
Hana shida.
Ametutuma. Hata gari yake ndio ile pale ametuambia kuna mtu atakuja.
Kweli tumeona gari ya madam.
Sasa alikuwa ametuambia na hujakuja nayo juu alikuwa
Mzigo wenyewe ni kitu package yani mpaka ibebwe na gari.
Oh. Sasa tunaweza endea ama juu sasa si alituambia tu kuna nini itatokea. Akatuambia tuende tukuje nayo. Sasa sijui
Nyota naonelea sababu tuko na gari ya madam na ndio ile.
Na ndio naona gari kweli ni ya madam.
Unaonaje tukienda hivyo tupande gari? Tuchukue hiyo mzigo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa ndio hiyo, ngoja tuone. Ndio hii sasa nini point yake ni hii, anaona kaharo kanaonyesha huku chini kwa nini. Kwa hiyo njia yenye turn na ya left.
Wanafaa turn hivi on our left hand side, eh? Unasikia nani? Left, eh? Left ama ni right?
Ni left.
Eh?
Ni left. Oh, ni right, right.
No. Ni right, ni right bro.
Oh, ni right ukiwa upande. Unajua nikiwa upande.
Ni right, ni right.
Unajua right sasa ni
Ni hiyo mkono sasa.
Tunaona ana nini, ni mtu mwenye amove sana.
Si umesikia amesema aje?
Unaona?
Umesikia amesema niko na mzigo yako hapa.
Kwa hivyo ni kusimama, amesimama mahali. Unajua hizo call nimepiga, I think venye nimekatakata ndio alikuwa hataki kushika simu, unaona?
Aha. Na hiyo sauti mmeisikia nyinyi? Huyu mtu ni kijana ama ni mzee?
Although huwezi jua sana, unajua saa ingine sauti inaweza changanya mtu.
Mimi nimenisaundia kama kijana. Ama Deno umesikia aje?
Obvious, unajua sana sana yeye anadili na vijana, hata anaweza kuwa ni kijana tu.
Mimi nimesikia hiyo sauti.
Tunaona?
afisa, tunaweza nunua mandazi pale tujakula kutoka asubuhi.
Nani mimi mambo ya mandazi hiyo
Kwa kama uko njaa si uende ununue mandazi.
Pale mbele kwa duka.
mambo sisi hatuko na hiyo. Wewe sasa ungekuwa umejipanga. Wewe umeona sisi tukishuka tukinunua mandazi.
Umeanza kuleta story ya kukula bwana.
Naona hiyo.
Hapa kuna njia.
Afande.
Eh?
Pita ingie hivi left.
Mmeanza kuchanganya hapa. Mbona mmeanza kuchanganya hapa? Tunaenda pande gani kwani?
Ni tu ndio fuata hivyo ni afande.
Eh?
Umeanza kuchanganyikiwa hata wewe unauliza tunaenda pande gani na tunaenda na.
Hii kitu inasema tuende aje? Unajua mi oh.
Tukifika hapo mbele ya lami uingie na left, eh? Afande. Tukifika hapo ingia na left.
Mbona signal iko weak? Mbona network ama ni network?
Iko sawa. Unaona ikionyesha hivi, uone hii. Hii ndio inakuelekeza kwa nini vizuri. Tunaona saa hii sasa. Tunaona hii. Tunaona mpaka hapa kurudi hivi.
Kwani swali yangu ni kwani huyu madam ako powerful aje?
Unajua huyu mwanadamu kitu anafanya ni convince tu vijana. Unajua venye maisha imekuwa ngumu, mtu akisikia tu kuna pesa atapewa, ingia left, eh? Unaona sasa.
Enyewe kuna wana office alikuwa anasema kule kwa station vijana wa siku hizi minus wa mama they are no more. Na yenyewe they are no more. Na yenyewe Hiyo kitu ina sound kama ni ukweli. Ukiangalia kama ule jamaa tuliarrest jana. Kijana kuna miaka ngapi? Si kijana hapa kwa anajituma.
Eh.
Lakini anakubali kuwekwa na mtu.
Na ukiangalia kuvalia kwake alikuwa anaonekana kama mtu akisema ati ako kaosh, unakosa kujua kama anasema ukweli kwa sababu unaona yani hakai kama ni mtu wa kaosh, ni vitu za magendo ndio anafanya.
Ukiangalia mtu alikuwa anakaa kufanya kazi kwa car wash. Ndio maana nilikuwa nasikia nilikuwa namuuliza car wash ni yake ama ameajiriwa. Sababu
Tunaona sasa nini? Tunaona point yake, unaona mahali arrow imenionyesha.
naona.
Unaona? Naona mahali anaenda.
Na hii address for the current location.
Locations ndio hiyo tu.
Hii address inasoma si far from here.
Ndio hiyo.
It's not very far.
Sifa. Tunaona hii hapa. Tunaona.
Nini umeanza kusikiza hapa wewe?
Tunaona.
Naingia aje?
Hii kitu inaonyesha tuingie pande gani? Isito aingie pande left. Ni left.
Tunaona.
Una turn left, eh?
Tunaona ndio hiyo hapa. Tunaona sasa hapa. Nini sasa inaonyesha kama unaona kwa hiyo point.
Ah. Unazunguka na hii U-turn.
Hiyo sasa. Inaonyesha hapa, kuja kufika hapa. Sasa inaonyesha sasa kukiwa na haraka hiyo. Unaona? Sasa hapa hiyo point. Ndio. Unaona?
Una turn na hiyo nini tu.
Hivi tu.
Maintain kwa hiyo left.
Naona hata sifa venye mwanza kuona hizo mita zimebaki sio mbali.
Unajua pande hii mission si ati ni kazi ya kwanza kupatana nayo inakaa hivi, lakini kidogo inaleta utata. Sijui kama umesikia vile mimi nimesikia.
Tunaona sasa. Sana naonyesha mpaka phone, unaona mahali yako. Tunaona sasa. Tunaona. So hiyo arrow, tunaona mahali inanionyesha.
Ah.
Afande, maintain, lakini kuna venye inanionyesha kuna left iko hapo mbele.
Sasa
Twende tu. Tunaona hiyo arrow na ni hapa. Tunaona hiyo sasa.
Twende tu bado.
Nikuulize. Nasikia unaambia afande twende tu. Wewe kuna truck hapo ukisema twende mnaenda wapi?
Ah, mimi siongee na afande.
Ulikuwa unaongea na nani?
Unajiongelesha?
Na anasema twende tu, anaenda wapi?
Sina msikia. Ah, unajua umemwambia lakini hajasikia. Nilikuwa namuelezea.
unajuaje sijasikia?
Nimeona gari ikisimama ndio maana nikakwambia tuende tu.
Kuna kujiambia kwingi wewe. Kuna kujiambia kwingi sana.
So,
Nadhani anafaa turn na hiyo.
ingia. Sasa hapo kuna roundabout iko hapo. Enda tu alafu twende tu straight eh. Juu naona imeanza kumpointia hiyo side.
Fuata hii roundabout kabisa mpaka nizunguke nayo ama niende straight?
Ah, weenda sasa straight. Usizunguke. Straight.
Unajua mimi naonelea hata kama madamu alidisappear, mimi naona tukianza kushikashika watu aina hii, these people will now make our job easy, our work easy. This woman will be, itakuwa rahisi sana kumshika.
Yeah.
Itakuwa rahisi sana kumshika.
Hey, na homa nayo ama nini unajua? Nasikia machozi kunitoka.
Hii kitu bado itufikishi mtu yangu.
Ndio hiyo.
How many meters away? Less than a kilometer.
No, si kilomita. Ni nini? 40 meters. 40 meters, eh?
Na si kitu inakaa ni kama tumepita huyu mtu.
Hatujapita.
Tumepita.
Tumepita wewe.
Afande, tumepita hii mtu.
Afande, pole pole.
Afande, tumepita huyu mtu. We, afande, Deno. Tumepita hii mtu.
Tafuta mahali tunaweza tania.
Je, tutatania wapi?
Sasa labda tuende tutanie tena huko.
Ndio nilikuwa nakwambia pale enda pole pole. Unajua umeenda mbio kachemsha sasa.
Hamjasema.
Tumepita hii mtu bwana. Huyu unaona? Si naona inatuonyesha na nyuma.
Sasa ndio tuweze kunini. Itabidi utane, eh?
How far is the U-turn from here?
So unajua sasa hii inatuonyesha nyuma hata bado. So lazima tu turudi nyuma. Unajua nimeionea pale. So wakati naendelea kuangalia kidogo.
Lakini afande, ukigeuka hivi usikimbie sana. Uta maintain tu ka speed fulani. Juu huyu mtu anaona move. Ako pale pamoja na sasa tunaonyeshana
Hakuna, ako tu mahali pamoja, ni nyuma, ni nyuma.
kidogo tumemwa Unaona kwa ile U-turn ile?
Ile hapo ndio mahali penye.
Ni kama alikuwa pande hiyo.
Naona hapo kuna nini ya kuturn.
Turn na hiyo. Turn na hiyo. Usikimbie sana afande, tafadhali. Maintain tu ka speed fulani. Hapo nayo tukue gangari hapa, tukue rada na hii location huyu jamaa.
Inaanza kukaribia
Afande, usikimbie sana tafadhali. Punguza mwendo. Tajipata tumepita. Na mtu ako alongside.
sana, eh? Najua hata stili tumepita, lazima tazunguka tena.
Usikimbie sana mtu yangu. Eh? Ni side eh?
Tarudi hivi. Aha. Naona point ma. Hiyo point ni nini inaonyesha hapa? Naona kama si hapa.
Hebu turn, turn, turn.
Atatania pale raunda.
Turn, turn. Turn hapo. Naona, si naona?
Ni hapa. Naona mahali tulipotezea ni hapa, so inafaa turudi tena mpaka hapa.
No. Na ako alongside the highway. Alongside the main road hapa. Hebu enda uturn, naona tumemwacha nyuma tena. Turn tena. Tafuta mahali uturn.
So naona sasa tena imerudi ni pale nyuma. So lazima zunguka raunda.
Ah.
Naona ndio.
Geuka. Mechoma mafuta mingi lakini unajua hatufai kutoka na kitu inakaa ni kama inatatanisha.
Kuna yafaa kutoka tu hivyo.
Unaona?
So naona ndio hiyo.
Tuko karibu, maintain ka speed fulani slow. Low speed mtu yangu.
Afande usiende mbio.
Ona? Chukua ile ni ya kando hii. Kuna mahali unaweza ingia hapo hivyo. Hebu ingia hapo hivyo, ingia paka hapa. Ingia hapa hivi.
Funga hizo vioo, funga hizo vioo.
Funga vioo, funga vioo.
Funga vioo zote.
Usikimbie sana afande, afande. Usikimbie sana.
Afande tumefika. Afande hii kitu tuko mwisho. Kando, weka kando.
Naona ni hapo nyuma. Kuna mtu hata amesimama pale.
Naona ni nyuma. Ni nyuma, ni nyuma.
Kuna mtu amesimama pale. Kuna mtu amesimama pale.
Ni gani?
Inaonekana amechanganyikiwa pale.
Ni yule mwenye amesimama huko.
Ebu tushuke nani?
Pole pole.
Usibebe radio call. Tushuke nikuonyeshe.
Na hii mtu si tuarrestia hapa.
Tushuke nikuonyeshe, tushuke.
Sawa sawa. Ngoja. Afande wewe baki kwa gari. Fungua hapa.
Baki kwa gari afande.
Fungulia nje.
Fungulia na nje. Finya hiyo kioo. Finya kioo iteremke.
Nguvu ni nguvu.
Twist finya nini? Hebu jaribu. Afande ubaki hapo. Acha tukuonyeshe.
Sasa ni pole pole tu.
I hope hujabeba nini?
Tumuonyeshe. Eh?
Hujabeba radio call.
Ah, sijabeba. Unaona wale jamaa amesimama pale kwa barabara? Anaonekana kama
Definitely. He must be the one, eh?
aha.
He must be the one. Kuulize. Si ni huyo jamaa?
Ni
Hebu angalia kwa simu, hebu angalia kwa hiyo simu.
yeye, nishaona. Unajua nishaona.
Bwana. Eh?
Nimeshaona kitambo.
Yeah. Sasa nimekuambia huyu mtu si mzee, si unaona kijana mdogo?
Naona tu anaongea na simu. Juu venye nimefika hapo, nini imenionyeshea tu hapo nikaona ni yeye.
Eh. Hii kazi yako Godfrey. Nimekutana na kazi lakini hii yako.
Hii ni kali.
Hii yako nilikuwa nimefika mahali nataka kusurrender.
Acha nimsalimie tu pole pole.
Enda muongeleshe.
Namuelezea tu venye kuko. Yes, sasa kwa fiti. Hii hata sisi tuko poa. Ndio tumetokea tokea tu.
Ndio niko hapa hivi. Tumeongea na mtu na
Oh. I think kuna madamu alikuwa ametutuma, alikuwa anasema kuna mtu mwenye walikuwa wameongea naye. So akasema akipata akishuka pale atashuka tuende tumreceive. Sasa sijui kama anaweza kuwa ni wewe juu tulikuwa tumeongea naye na simu. Akawa simu hatukuelewana, tukapiga tena akakuwa busy.
But tumeongea naye.
Tulikuwa tumeongea na jamaa akasema tumchukue sababu kuna madamu alikuwa
Mambo?
Fiti.
anafaa kuchukuliwa.
Uko fiti?
But unajua biashara yangu ni kwa nataka niongee na madam mwenyewe.
Hana shida.
Ametutuma. Hata gari yake ndio ile pale, ametuambia kuna mtu atakuja.
Kweli tumeona gari ya madam.
Sasa alikuwa ametuambia na hujakuja nayo juu alikuwa
Mzigo wenyewe ni kitu package yani mpaka ibebwe na gari.
Oh. Sasa tunaweza endea ama juu sasa si alituambia tu kuna nini itatokea. Akatuambia tuende tukuje nayo. Sasa sijui
Nyota naonelea sababu tuko na gari ya madam na ndio ile.
Na ndio naona gari kweli ni ya madam.
Unaonaje tukienda hivyo tupande gari? Tuchukue hiyo mzigo.
Tuone kama tunaweza chukua.
Hakuna shida.
But niko nataka sure.
Eh?
Niko sure nione madam juu huyo ndio tunakuja
Eh? Haina shida
So unajua ni sisi alitutuma.
na biashara.
ukishaona huyu
Unaona kama uliona simu nimebaki, si hata simu yake ndio hii.
simu yake ndio hii.
Alikuwa ameniachia simu, akaniambia kuna mtu. Sio hii simu ni ya madam surely. Sina hata namba ya.
Yenyewe kweli ni ya madam, kweli.
Alikuwa ameniambia tu kutatokea mtu, alafu ndio tuone venye itakuwa. Aha.
Sawa, tunaweza fika hivyo.
Sawa.
Twende hivi.
Juu hiyo biashara niko nataka hivi.
Unajua hata sisi venye alituambia, alikuwa ametuambia unakuja naye. That's why hata ndio maana tukakuja na gari, unaona? Ndio alituambia mtu ako nao. Hata tulikuwa na expect uko kwa gari, ndio labda pengine ukuje tubadilishana kama ni kuchukua mzigo tuenda. Tuko tunajua ati ni nini.
But mzigo yenyewe inatakanga madamu akiwa ndio inakuanga sawa.
Aha.
Haina shida. Bora ukishatuona na as this man has just explained to you that the madam had already instructed us that there will be someone who will call.
Someone you just call. Na akatuambia tukiona hiyo call tusilenge.
Sawa.
Mna sasa sisi tumerespond.
Sawa, haina shida.
Yeah.
Sitakuja.
So
Bora madam si yako.
just be free with us. Mzigo umesema iko mbali wapi kutoka hapa?
Mzigo yenye iko haiko mbali sana.
Iko mbali sana. Itakuwa vizuri. Teno, umeamua kupima safari boot.
Viatu. Viatu unauza aje? Kwanza hebu tuone hiyo kiatu.
Hizi
Haina shida bro.
Viatu unauza aje nani?
hakuna shida, ingia tu kwa gari.
Nataka kama gani?
Ingia kwa gari hapo.
Although sasa hii ni namba ngapi?
Hiyo namba 6.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show